Mahali sisi tukasimamie sheria. That's it. Mada ya leo ni rahisi sana, nishati ya kupikia. Anapata wapi mtungi wa gesi? Ukiwa na mtungi wa gesi unahitaji jiko la gesi. Jiko la gesi shilingi ngapi? Mtungi shilingi ngapi? Sufuria ya kupikia kwenye gesi ni shilingi ngapi? Mwananchi aliyoko Malinyi, aliyoko Kisaki, aliyoko kule Mvomero anaweza kuafford? Kama hawezi kuafford, tufanye nini aweze kuafford? Those are the questions to answer. Tumuondolee kodi, tumpe kwa mkopo, tumpe elimu ya kutumia jiko la gesi, au inakuwaje? Mkaa mweupe hapa, Louis kakaangu pale. Si tulifanya maonyesho, tukaonyesha watu. Si kuna watu wanachukua kilo 15, kilo 20, mwingine anasema unapikisha, mwingine upikishi. How do you address na kufanya mkaa mweupe uweze kuwa affordable na uweze kufanya kazi kama unavyofanya kuni na mkaa mweusi? Those are the same things. Tunaanza kutumana kwenda kufanya utafiti. Nikafanya hizo utafiti kwamba mwananchi wa kijijini hawezi kuafford jiko la gesi na mtungi. Serious. Na suti yangu naenda kufanya utafiti, mama unaitwa nani? Kipato chako shilingi ngapi? Una watoto wangapi? Gesi imekufikia? LNG, CNG, tukuletee, tutarudi na matokeo na utafiti. Tutaendelea kubaki hapa tunapiga mark time. Issue here is tunapataje nishati ya kupikia salama na safi kwa unafuu kwa mwananchi asiyeweza kuiafford? Tuumize vichwa vyetu hapa sasa hivi, tujifungie ndani, tuanze kusema majibu. Jamani, kwanza madukani ni shilingi ngapi? Kwa sababu hata tukiulizwa, kuna mwingine kuulizwa gesi shilingi ngapi, hatujui, mimi sijui. Jiko la gesi la pleti moja linalomfaa mwananchi ambaye tumeona picha pale kuna Julieta na wenzake, anakuuliza tunaweza tukampa lipi? Atalipata? Nimesikia pale wakati mjadala unaendelea asubuhi kwamba gesi ya 1000 na ile ya 2000 inapatikana, lakini analipa kwa simu, anatoa namba ya M-Pesa. Kwa hiyo akituma kwa M-Pesa, akilipa kwa M-Pesa gharama ni 240, kwa hiyo ni 1240, amekatwa tozo kwenye M-Pesa yake. Atasema wanasema gesi ni 1000 lakini na hela ya kutumia. Kwa hiyo tupropose basi tuondoe tozo. Ukilipa gesi kwa M-Pesa hutakatwa nini? Tozo. Ili mwananchi awe encouraged kulipa ile 1000 yake kwa kutumia simu yake ambayo anayo. But mimi nimalize tu kwa kusema tufikirie kuhusu kupata hiyo nishati kwa urahisi kwa wananchi wetu ambao sio sisi. Sisi ni wale ambao tuna jiko la nje na tuna gesi ndani. Tuwafikirie wale ambao hata jiko, yani chumba cha kulala na jiko na sebule ni sehemu moja. Au ndio tunaowazungumzia ambao ni wengi na ndio wako kule juu kabisa wanaharibu vyanzo, ambao hata hizi message haziwafikii, kwa sababu wakati sisi tunajadili hivi asubuhi, sisi tuko hapa, kuna mtu ndio kwanza anachoma mkaa, kwanza hata hajasikia kama leo kuna mjadala wa kitaifa. Kuna mtu sisi tunajadili hapa kwa uchungu mkubwa, yeye ndio kwanza anapandisha ng'ombe Kinole. Hiyo TV anaangalia saa ngapi? Hizi message nyingine haziwafikii. So we must address these problems. Tuna communicate message zetu kufika huko. Lakini kwenye uharibifu wa mazingira situation ni grave, wote tunaifahamu. Vyanzo vyetu vimekauka katika mito mitano iliyokuwa inaingia bwawa la Minho ambapo ni reservoir, ni mto mmoja tu ndio umebaki, mwingine umebaki kama kijito, hauingizi maji. Huko juu watu wanaendelea kufanya shughuli za kawaida kabisa za kilimo, wanalima. Na sababu nyingine pia tunajicontradict. On the one hand tunajipongeza kwa kuwa namba 4 kwa uzalishaji wa kilimo, si kweli? Lakini hicho tunachozalisha kinatoka kwenye mabonde yetu ambayo tunasema mabonde ya uwevu. Hicho tunachozalisha kinalimwa kwenye mito ambayo inakauka. Kwa hiyo on the other side tunazalisha sana kilimo, lakini kilimo tunazalisha at the expense ya mazingira. Kwa kwetu ghala la chakula is at the expense of our environment. So watu wetu, wataalamu wetu wa kilimo na mifugo na wengine wote wa mazingira, lazima tukae na tujicoordinate vizuri, tuangalie hizi activities tunazozifanya zinavyoenda kuumiza mazingira yetu, tunafanyaje? Lakini sasa hivi tunaenda kuambia wakulima wasichepushe maji kulima, wafugaji tumewaambia msiingize maji na ni mifugo kwenye nini, kwenye vyanzo, ili Dar es Salaam wapate maji. Kwa hiyo hapa tunakuwa na mkulima asiyegusa maji, tuna mfugaji asiyegusa maji, ili dawa afanyeje? Wapate maji. Is it sustainable?
Tukimwambia acha atatuelewa. Those are the things we should be looking at. Mimi nadhani tukiangalia kwa umoja wetu huo tutapata solution nzuri sana katika ngazi zetu za kupambana na uharibifu wa mazingira na kupata nishati safi ya kupikia.